Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha kitabu cha Yashari. Kitabu cha Yashari kama kilivyotajwa katika kitabu cha Samueli. Nikasema basi mimi nitakisoma kitabu hicho cha Yashari, nimebahatika kukiona, nitakuwa nikikisoma ili na wewe uweze kukisikia na uweze kusikia yaliyoandikwa humo katika kitabu cha Yashari. Leo tunaendelea katika sehemu ya pili ya kitabu hicho cha Yashari. Niendelee ule mstari wa 12, anasema Bwana Mungu akawafukuza katika bustani ya Edeni wailime ardhi ambayo kwayo waliumbwa, wakaenda wakaishi mashariki mwa bustani ya Edeni. Adamu akamjua mkewe Eva, akazaa watoto wa kiume wawili na wa kike watatu. Na akamwita mzaliwa wa kwanza Kaini akisema, nimepokea mwanaume kutoka kwa Bwana. Na wa pili akamwita Abeli akisema, kama tulivyokuja watupu duniani tutaondoka watupu. Wavulana wakakuwa na baba yao akawapa urithi katika ardhi. Kaini alikuwa mkulima wa ardhi na Abeli alikuwa mfugaji wa kondoo. Ilikuwa mwisho wa mwaka, miaka michache, walileta sadaka yao kwa Bwana, na Kaini akaleta katika mazao ya ardhi, na Abeli akaleta mzaliwa wa kwanza aliyenona. Mungu akachungulia akapendezwa na sadaka ya Abeli. Moto ukashuka kutoka juu na kuiteketeza sadaka ile. Sadaka ya Kaini Bwana hakuitakabari, kwa kuwa alitoa vitu vibovu kutoka katika mavuno yake mbele za Bwana. Kaini akamwonea wivu ndugu yake, na katika hili Kaini aliwaza kumuua Abeli. Baada ya siku kadha wa kadha, Kaini na nduguye walikwenda nyikani kufanya kazi zao. Walikuwa wote nyikani, lakini Kaini akilima na Abeli akilisha mifugo yake. Mifugo ilikatiza katika shamba la Kaini. Kaini alikasirika sana kwa jambo lile. Kaini akainuka na kumfuata nduguye Abeli kwa hasira. Akamwambia, tuna nini mimi na wewe hata ukaja karibu kuleta mifugo yako na kulisha shamba langu? Abeli akamjibu kaka yake Kaini, tuna nini mimi na wewe hata ukala nyama ya mifugo yangu na kujivika manyoya yake? Basi vua mavazi hayo ya manyoya ya kondoo wangu uliyojivika, nami unilipe mazao ya nyama ya kondoo, kisha mimi nitakuachia nyika hii kama unavyotaka. Kaini akamjibu nduguye, kama leo mimi nikikuondolea uhai wako ni nini? Nani atakaye taka damu yako mikononi mwangu? Abeli akamjibu, hakika Mungu aliyetuumba katika dunia atataka kujua na ataitaka damu yangu kwa yule aliyeniua mimi, kwa kuwa Bwana ni hakimu na mwamuzi, na yeye ndiye anayemlipa mtu sawasawa na maovu yake, mtu mwovu sawasawa na uovu wake aliyoufanya duniani. Sawasawa na uovu wake aliyofanya duniani. Niendelee pale. Hivyo kama utaniua, kwa hakika Mungu anajua siri zote na hukumu kwa waovu na uovu ulioukusudia kwangu leo. Leo tuishie hapo katika sehemu ya pili. Mambo yamekuwa hivi yalivyo, lakini kukumbushe kuungana nami katika sehemu ya tatu. Tuendelee kupitia taratibu. Sijataka kwenda kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Wakati mwingine ni mitandao hii, mtu anatakiwa awe na mambo mengine. Kwa hiyo tutakwenda kidogo kidogo, utanivumilia hata hapo tutakapofikia tamati, lakini unaweza kukusanya sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu ukazisikiliza kwa pamoja ili kuweze kuona mtiririko wake ukoje. Mungu akubariki. Nikukumbushe kwamba Yesu Kristo yu karibu kuja. Jitakase wewe mwenye kujitakasa, taka uongozi wa Roho Mtakatifu, soma neno kwa bidii. Wewe ambaye hujampokea Yesu, mwamini Yesu Kristo sasa, maana yeye peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.